Mama mmoja mwenye umri wa miaka 80, huyu mama anaitwa Fatma Israeli Kimbawala. Huyu ni mama yuko maeneo ya Makambaku. Alichokifanya huyu, hawa watoto wake wamekamatwa baada ya kuhusishwa na tukio la huyu mama amekutwa amefariki. Sasa kitendo cha kumuua mama mwenye miaka 80 alafu swala lingine linakuja watoto ndio wamekamatwa. Kwa hiyo bado kuna masuala ya kuwania mali, masuala ya kugombea mali za urithi. Bado swala hili halijaeleweka katika jamii tofauti tofauti mkoa wa Njombe. Mkoa wa Njombe, hakikisheni kama kuna mali inagombewa ama kuna mali ambayo inatakiwa kufanyiwa ufafanuzi, nani apewe nani asipewe. Kuna vyombo mbalimbali ambavyo mnaweza kutumia. Wazee wa mila wanaweza wakatumika, mahakama inaweza ikatumika. Na wale ambao wazee wa mila, hakikisheni mnapoamua maamuzi yawe ni maamuzi yasilete utata, yasiwe yanafanya sehemu nyingine ikapata sintofahamu na ikabaki na kisa, na matokeo yake yanakuja madhara kama haya. Kwa hiyo tunawasihi kabisa, kama kuna mali inagombewa, tumieni taratibu za mahakama. Kuna mirathi, tumieni taratibu za kimila. Kuna watu wanajua ni jinsi gani mali itagawanywa na sio kumuondoa mtu ambaye anaitunza ili nyinyi mgawane. Kwa hiyo sasa hivi matokeo yake hata hiyo mali hamtagawana kwa ajili ya mambo ambayo mmeyafanya.